Barabara na train kwa maana ya reli. Tunataka mtu anashuka na treni pale Ihumwa, akija hapa aje na hiyo city bus au tram, na tayari tumeanza kudesign hizo barabara. Akishuka hapa kwenye hot station, kuna mtu mwingine anaweza kaenda akapanda basi daladala ambayo commuter anaweza akapanda hapo. Mwingine akasema nataka kwenda airport Msalato, kilomita 25 kutoka hapa. Akasema sasa nataka kwenda Msalato airport. Anakwenda na tram au akaenda na city bus Msalato. Kwa hiyo unaona mtu anatayari anaweza akapanda akatoka hapa na ameshuka basi, akaamua apande basi aende Arusha au aende Msalato airport akapande ndege aende Arusha au aende Dubai. Kwa hiyo lazima tuintegrate miundombinu yote, anga, barabara na reli, kusudi mambo haya ya usafiri wa huduma ya usafiri isionekane ni kero na shida kwa wananchi wetu. Apart from that, tunafikiria pia Mji wa Serikali ukiangalia pia tumesha design tram ambayo ina connect, ina link na maeneo yote haya. Lakini pia kuna maswali ambayo pia waheshimiwa wabunge mlikuwa mkiraise bungeni kwamba Nzuguni kuna stand, Nzuguni kuna soko, Nzuguni sasa muoni msongamano na uwanja wa mpira.
Congestion, yeah. Mm.
Niseme tu jamani, huko duniani sasa hivi tukifikiri kama wanafikiri wenzetu duniani, hilo swali litakuwa na majibu. Kwa mfano leo hii ukiamua kusema uondoe traffic jam hapa, ni kuwa na bypass roads za kutosha. Ukiwa na bypass roads, barabara mchepuko za kutosha zinazoweza zile feeder roads ambazo zinaweza kusaidia kutoa watu. Kwa mfano leo hii hapa Martin Luther tayari tuna ring road out inatoa. Sasa hivi ukienda pale juu mlimani tayari ipo nyingine ambayo ile pale inakwenda mpaka Iringa Road. Kwa hiyo mtu wa Iringa anakuja kuangalia mpira hapa kwenye uwanja wa mpira, hana haja ya kupanda njia hii. Anatokea pale Konzi kule, anatoka kule na ile barabara ya outer ring road ile ya Tano, anakuja anaangalia mpira, anaondoka zake. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na barabara hizo nyingi sana za kuondoa hiyo traffic jam.